Amhadia Taher mwenye miaka 13 alikuwa na uzani wa kilo 11 tu. Aliwasili hospitali ya Sanaa wiki 2 zilizopita. Maradhi anayougua ni utapiamlo. Mamake na kakake ndio waliosafiri naye baada ya kuchangiwa nauli.
السبب الذي خلى إلى هذه الحالة هو
Hajapata lishe bora kwa sababu hatuna kipato, hatuna ajira, hakuna usaidizi kutoka kwa mashirika, Umoja wa Mataifa. Tumepoteza makazi yetu.
ولا مساعدات يعني من المنظمات أو من الأمم المتحدة، إن احنا نازحين.
Hali hii ya Taher ndiyo hali ya mamilioni ya watoto wa Yemen. Nchi hiyo imekuwa kwenye mapigano kwa miaka 6 sasa, na janga la virusi vya korona limefanya hali kuwa ngumu zaidi. Shamia Muhammad ni mamake Taher, anasema babake alifariki dunia.
خلاها تضعف كذي من قلة شيء.
Ana utapiamlo kwa sababu hatuna chakula chochote na babake alifariki.
ماشي لا معنا مواكل ولا معنا شيء، وليش تكلم؟
Hatuna chochote na kwa sababu hii wakati mwingine hali chochote.
واحنا ما عندنا شيء، حزت ما يقع وحزت ما في شيء ما كان.
Katika hospitali hii ya Sanaa, watoto wamelala vitandani wanasubiri kutibiwa. Umoja wa Mataifa unasema huenda utapiamlo ukawaua watoto 400,000 walio chini ya miaka 5 nchini Yemen.
أغلب الحالات هذه بتكون لو ما بتصل للمستشفى لصنعاء بحاجة يومين 3 أيام سفر، لذلك بيزداد حالتها لو ما تجي سوء التغذية لما يصل للمستشفى إلا وقدوه في مضاعفات.
Tunashindwa kuwahudumia wote. Kuna ukosefu wa madawa na vifaa vya uchunguzi, kila kitu. Tunatoa wito kwa Umoja wa Mataifa uondoe vikwazo vilivyowekwa mara moja.
Miji ya Aden, Hodeida, Taiz na Sanaa ni miongoni mwa miji iliyoathirika pakubwa.